ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا leo tunaendelea kwa mara nyingine tena tafsiri ya Qur'an al-Karim, na kwa mujibu wa taratibu ambazo zilikuweko kabla hapo, mimi shekhe ambaye alikuwa akichukua somo hili, taarifa ambazo nilizopata, alimaliza Suratul Waqi'a. Si kama tuko pamoja. Kwa hiyo leo tutaanza na tafsiri ya Suratul Hadid. Tutaanza na tafsiri ya Suratul Hadid. Tutaanza na tafsiri ya Surat Al-Hadid. Tamam, nafikiri nyote mshaipata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku as-samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaanza tafsiri sura hii, Surat Al-Hadid, ambayo sura hii ni madania, imeteremka Madina kwa mujibu wa mpangilio wa msahafu ambao ndani yake na sura 114. Hii ni sura ya 57. Ukihesabu utaikuta ni sura ya 57 na aya zake ni 29. Ina aya 29. Atasmia, yani kwa nini ikaitwa Surat Al-Hadid? Imeitwa Surat Al-Hadid kwa sababu ya aya inayopatikaniwa katika sura hii, aya nambari 25. Aya nambari 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas ila akhir al-aya. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba wa anzalna al-hadid, na tukakiteremsha chuma, kwa maana tumekiumba chuma. Chuma kinapatikaniwa chini ya ardhi, lakini Allah anasema wa anzalna, tukakiteremsha. Sasa chuma hichi kina sifa kwamba fihi ba'sun shadidi, ni chenye nguvu. Nguvu zake kama vile matengenezo ya vitu kama silaha, Vitu ambavyo vyenye kubeba uzito mkubwa, masala ya majenzi na mambo mengineyo mbalimbali. Na isitoshe wa manafi'u linnas, chuma kina manufaa mengi kwa watu. Kwa hiyo kutokana na kuweko neno alhadid katika aya hii, kwa sura hii ikaitwa Suratul Hadid. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kufasiri sura hii kwa kuomba msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Aya ya kwanza Allah anasema sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Sabbaha lillah, vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma fi samawati, vile vyote ambavyo viko mbinguni, wal ard, na vile vyote ambavyo viko ardhini vinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbaha lillah, vinamtukuza Allah, ma fi samawati, vyote vilivyomo mbinguni, wal ardhi, na vilivyomo ardhini. Wa huwa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-aziz, ni mwenye nguvu, al-hakim, lakini mwenye hikma. Wa huwa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-aziz, ni mwenye nguvu, lakini vile vile ni al-hakim, ni mwenye hikma, hatumii nguvu zake tu bure bure, bali ana hikma kubwa kabisa. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamtukuza Allah vile vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aziz, hali ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa kwamba ni mwenye nguvu na al-hakim, na ana sifa kwamba yeye ni mwenye hikma. Sabbaha lillahi, vinamtukuza Allah, ma fi samawati, vyote vilivyomo mbinguni, wal ardi, na ardhini, vyote vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-aziz, yeye ni mwenye nguvu, wal hakim, na ni mwenye hikma. Katika tafsiri yake Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ameandika, anasema yukhbiru ta'ala annahu yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakhabarisha, anatoa habari hiyo kama hawa watu hawafahamu kwamba vinamtukuza yeye vile vyote ambavyo vimo mbinguni na ardhini. Maana yake nini? Ameandika Ibn Kathiri, ai maana yake ni kwamba min alhayawanati wanabatati, miongoni mwa hivyo ni kama vile wanyama, mimea, yote vinamtukuza Allah. Kwa hivyo kila mnyama unamuona katika ardhi hii, unamjua na usimjua, anamtukuza Allah, anamsabihi Allah. Na mimea yote, ikiwa mea mti mkubwa, mti mdogo, basi inamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko katika ardhi hii, yani basi vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii yathibitisha zaidi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura Isra aya nambari 44, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard, kwamba mbingu saba na ardhi vile vile ziko saba zinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman fihinna, na vile vilivyomo ndani yake. Ndani ya mbingu kuna vitu vingi na ardhini kuna vitu vingi. Waman fihinna, na vyote vilivyomo mbinguni na ardhini vinamsabih, vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamtukuza Allah kwa sifa zake njema. Yani kitu chochote basi unakifojua usichokijua kina kazi ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamjui, la tafqahuna, hamjui kaifia, namna gani kila kitu kinavyomtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mimea, ikiwa wanyama, vitu ambavyo vyenye uhai na vitu visivyo uhai. La tafqahuna tasbihahum, nyie binadamu hamfahamu namna gani vitu hivi vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya nambari 44 katika sura Bani Israil ambayo imekuja kusherehesha juu ya suala zima la kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuzwe yeye na kila kitu ambacho kiko mbinguni na kiko katika ardhi. Sabbaha lillahi, vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma fi samawati, vyote vilivyo mbinguni, Wal ardi, na vyote vilivyomo ardhini. Wa huwa al-aziz, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, ai alladhi qad khada'a lahu kullu shay'in. Ibn Kathir anasema kwamba ukisikia kwamba Allah ni al-aziz, ni kwamba kila kitu kinanyenyekea au kimekuwa kinyonge kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinakuwa na ujabari au ujeuri mbele ya Allah. Wa huwa al-aziz, ni mwenye nguvu, bimaana kitu chochote basi kimekuwa katika hali ya idhlali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama fassara al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala si tu mwenye nguvu, al-Hakim, kwamba yeye ni mwenye hikma. Al-Hakim, anaandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, ni mwenye hikma fi khalqihi wa amrihi, kwamba ana hikma katika kuumba kwake, na vile vile ana hikma katika amri zake, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma katika sheria zake, fi shar'ihi. Kwa hiyo mambo haya matatu Allah yaonekana hikma yake, uumbaji wake, amri zake na sheria zake, kwamba yeye ni al-Hakim. Jinsi alivyoumba basi naam, inajitokeza kwamba Allah ni ana hikma. Jinsi amri zake zilivyo basi inajitokeza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma hali ya juu, na sheria zake alizoziweka kwa juu ya wanadamu basi hikma tupu kabisa. Wa huwa al-aziz, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, al-Hakim, lakini mwenye hikma katika mambo yote hayo. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamtukuza Allah vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aziz, na yeye Allah ndiye mwenye nguvu, al-Hakim, lakini ni mwenye hikma hali ya juu kabisa. Aya pili katika sura hii Allah anasema lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lahu mulku, ufalme ni wake. Ufalme gani? Ufalme wa samawati, ufalme wa mbingu, lahu ni wake yeye, na ufalme wa ardhini lahu ni wake yeye. Na isitoshe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi, anahuisha, wa yumitu, na vile vile anafisha. Lahu mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Na wakati huo huo yuhyi, anahuisha, na vile vile wayumitu, afisha kwa yule ambaye alifika muda wake kufa na kufa. Wa huwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Wa huwa, na yeye Allah, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza, yani ana uweza juu ya kila kitu, hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamshinda. Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema Allah alipozungumza kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye, lahu mulku samawati wal ardh yuhyi wa yumitu, ay maanaha huwa almaliku almutasarrifu fi khalqihi, yeye ndiyo mfalme na ndio mwenye kuwaendesha viumbe vyake. Ni mfalme alafu viumbe vinaendeshwa kama unavyoona watu leo wanaendesha vitu kwa remote control. Kuna ndege ambazo hazina abiria, yani hazina yani mwendeshaji, wanaita drone. Ndege hizi kuna watu wanaziendesha, wako chini wanaziendesha, kwa maana mpaka pale target yao ilipo, kutaka kudondosha mabomu, kutaka kuangamiza, wakitaka kuishusha ndege. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kutasarrif huu ulimwengu, vile ukomo vyote yeye anaviendesha yeye katika hali ambavyo anavyotaka yeye, na ndio maana ikawa lahu mulku samawati wal ardi, kwamba ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo yeye Allah anahuisha, yuhyi wa yumitu wa yu'ti man yasha'u ma yasha, na Allah humpa amtakaye ayatakayo, humpa man yasha'u amtakaye ma yasha'u, yale anayotaka yeye Allah. Sio kwamba mtu kile anachokitaka yeye nafsi yake mtu akakipata. Hapana, kuna mambo ambayo wewe unayataka lakini Allah hayataki, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, wewe kiumbe unataka Na mimi ninataka, lakini hayawi isipokuwa yale yale ninayotaka mimi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ampa amtakaye, yu'ti man yasha ma yasha, yale ayatakayo yeye, kama alivyofasiri Ibn Kathir katika tafsiri yake. Lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Yuhyi, anahuisha, wa yumitu, na anafisha. Masala ya uhai wa mtu ni huko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na masala ya umauti wa mtu uko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye alomiliki uhai wa mwingine na hakuna mtu ambaye alomiliki umauti wa mwingine. Nitakuwa sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuhyi, ahuisha, wa yumitu, na yeye ndo anofisha. Anamalizia aya hii Allah anasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, yani hakuna kitu ambacho kinachomshinda. Ibn Kathir ameifasiri aya hii maneno haya, anasema ai, nini maana yake wa huwa ala kulli shay'in qadir? Ai ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, yale ayatakayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala kana yanakuwa, wa man lam yasha, na yale asiyoyataka lam yakun, hayawi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza wa kila kitu, hakuna kitu ambacho kilichokuwa ikawa hana uwezo nacho. Na kwa mujibu wa akida yaonyesha dhahir, anayoyataka Allah yanakuwa, asiyoyataka Allah vile vile yanakuwa. Hakuna kipengamuzi kwamba jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala analitaka likawa lawa na asilolitaka likawa hali. Kila kitu kiko yeye, kiko chini ya uwezo wako. Kuna baadhi ya dua ambazo zasoma, hii tutaeleza mara nyingi katika durusi. Mara nyingi ukiswali katika misikiti yenye kunuti alfajiri, maimamu wanamalizia Allahumma asrif anna su'a kaifa shi'ta wa bima shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale uyatakayo una uwezo, yani una uwezo yale unayotaka. Kwa hivyo hii ni tunasema ni wrong concept. Haii kwamba Allah yale alikuwa hayataki, kwamba yeye kila kitu kwake yeye ana uwezo nacho, kwamba ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba limemshinda, inabidi atake usaidizi, atake ushauri na atake ile hali ya kwamba kuonekana kwamba tayari sasa ameshashindwa. Wa huwa ala kulli shay'in, kila kitu. Huwezi, yani hakuna alistithna huna, ikawa kwamba jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakifikiria kwamba uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala uko, lakini unakuweko kwa yale mambo ambayo yaliyotendeka, na jambo likishakutendeka kwamba Allah hawezi tena kurudisha likawa hali kama halikutendeka. Wana msemo wao wanasema kwamba God undo the done. Mfano, mimi nishakula chakula, sasa Allah afanye kwamba mimi sikula chakula. Hizi ni fikra za kikafiri, ni theory za kikafiri, kwamba hakuna jambo ambalo ati Allah yani lishatendeka alafu kwamba yeye afanye kwamba kama kwamba halikutendeka. Mfano, kuna wengine ainua mkono juu, mkono uko juu, basi kama Allah yeye kila kitu ana uwezo, basi aufanye huu mkono kwamba mimi sikuinua. Huu ni ukafiri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa yeye ala kulli shay'in, ni juu ya kila kitu, qadirun, ni muwezo. Ay ma sha'a kana wa man lam yasha lam yakun. Lahu mulku samawati wal ardi, wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Yuhyi, ahuisha, wa yumitu, na afisha. Wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Aya nambari 3, Allah anasema huwa al-awwal, yeye ndiyo wa mwanzo, wal akhir, na yeye ndiyo wa mwisho, wal dhahir, na yeye ndiyo aliyedhahiri, wal batin, na yeye ndiye aliyewasiri. Huwa al-awwal, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo, wal akhir, na yeye ndiye wa mwisho, wal dhahir, aliyedhahiri, aliyewazi kabisa, Wal batini, na yeye ndiyo aliyewasiri, aliyefichika. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ya kila kitu alimu, ni mjuzi, kwa maana anakijua ndani nje, nje ndani. Wal awwal, yeye ndiyo wa mwanzo. Wal akhir, na yeye ndiyo wa mwisho. Wal dhahir, na yeye ndiyo wa dhahiri. Wal batin, na yeye ndiyo wa siri. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi, alimun ni mjuzi, bikulli shay'in, wa kila kitu anakifahamu. Wal awwal, yeye ndiyo wa mwanzo. Wal akhir, na yeye ndio vile vile ndio wa mwisho. Wal dhahiru, na yeye ndio aliye dhahiri. Wal batini, na yeye ndio wa siri. Wa huwa bikulli shay'in alim. Aya hii ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kwamba kad ikhtalafa, wamekhtilafiana wafassirina mufassirun ibadatu fi hadhihi al-aya, yani katika aya hii wafassirina Qur'an wamekhtilafiana katika kufasiri maneno haya, wal awwal wal akhir wal dhahir wal batin. Na katika ikhtilafu yao ikaja wa aqwaluhum ala nahu bid'a ashara, zaidi ya kauli 11, kwa maana 10. Kwa hiyo ima 11, 12, 13, 14 mpaka 19. Kuna kauli za wafasirina tofauti wamefasiri suala hili. Nini maana kwamba yeye Allah ni wa mwanzo, huwa al-awwal? Nini maana Allah kwamba yeye huwa al-akhir, wa mwisho, huwa al-dhahir, huwa al-batin? Wamefasirina wamekhtilafiana katika hilo, lakini tafsiri ambayo nafikiri tunaweza tukaichukua na ikawa tumepata tafsiri nzuri, pamoja na kwamba nyingine tafsiri ziko mbalimbali, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya hadithi zimekuja zikawa za fasiri, yani zaleta ile ufahamu nini maana huwa al-awwal na nini maana huwa al-akhir na nini maana huwa adh-dhahir wal-batin, kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim an Suhail qal, amesema kana alikuwa Abu Saleh ya'muruna, akituamrisha Abu Saleh, idha arada ahaduna an yanama, anapotaka mmoja wetu kulala, an yartaja'a ala shiqqihi al-ayman thumma yaqul, alalie ubavu wake wa kulia. Saleh alikuwa akituamrisha kwamba Abu Saleh, bwana, mkitaka kulala laleni kwa ubavu wa kulia, yani kisha aseme hivi. Maneno yenyewe ni dua sasa hivi, ambayo ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tunapolala tulalie upande wa kulia, ubavu wa kulia, halafu tuseme maneno yafuatayo: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Ewe Allah, wewe ndiyo Mola wa mbingu na ndiyo Mola wa ardhi na ndiyo Mola wa arshi tukufu. Rabbana, wewe ndiyo Mola wetu, wa rabba kulli shay'in, na ndiyo Mola wa kila kitu. Faliqul habba wan nawa, wewe ndiyo mwenye kupasua alhabba wan nawa, ikiwa ni kokwa au vitu ambavyo vilivyokuwa vyaota yani chini ya ardhi kuvipanda, mfano kama vile maharage, mahindi, utaona kwamba kuota kwake vyapasuka, yachomoza kinachoota. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hiyo ni faliq alhabba wan nawa wa munazzilu at-taurat wal injil wal furqan. E Allah, wewe ndio ulioteremsha Taurati na Injili na Qur'an al-Karim. A'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin, najilinda kwako na kila kile chenye shari. A'udhu bika min sharri, najilinda kwako na shari kulli dhi sharrin, kila chenye shari. Na maana kuna viumbe vingine vina shari. Anta akhidhun binasiyatihi, ambao wewe Allah umevishika vitu hivyo vyenye shari utosini mwake. Allahumma, mahalu shahid. Sasa hapa tuna underline Allahumma, ewe Allah, anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wewe ndio wa mwanzo na Hakukuwa na kitu kabla yako chochote. Kwa hapa kwa dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha kabla ya kulala inaleta tafsiri huwal awwal, bimaana anta al-awwal, wewe ndio wa mwanzo, falaisa qablak, hakukuwa kabla yako wewe na kitu, bimaana kikatangulia alafu baadaye ndio ukaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta al-akhir, na wewe ndio wa mwisho, falaisa ba'daka shay'un, ni kwamba hakuna kitu kingine kitakuja baada yako wewe, bimaana Allah atatoweka alafu kuna kitu kitakuja. Kwa hii tafsiri kwamba anta al-awwal wa anta al-akhir tunaipata katika hadithi hii ya dua hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anta tahir falaysa fawqaka shay'un, na wewe Allah ndiyo dhahiri, bimaana hakuna juu yako kitu. Falaysa fawqaka shay'un. Wa anta al-batin, na wewe ndio wasiri uliyefichika. Falaysa dunaka shay'un, hakuna chini yako, ikawa kuna kitu chini yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tafsiri ya aya hii, maneno haya tumeweza kuipata kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta al-awwal, kwamba wewe ndio wa mwanzo, kwa maana hakukuwa na kitu kabla yako. Anta wal-akhir, kwamba wewe ndio wa mwisho, wal-akhir ni maana hakutokuwa na kitu baada yako wewe, na wewe at-tahiru, yani hakuna kitu juu yako, na vile vile al-batin, hakuna kitu ambacho kilikuwa chini yako. Allahumma, ewe Allah, iqdi anna ad-dain, tulipie madeni, tupe uwezo wa kulipa madeni. Wa aghnina min al-faqri, na ututajirishe, ututoe katika ufakiri. Hadithi kama hii vile vile iko katika hadithi ambayo mapokezi ya sahaba Abi Huraira radhiallahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii kama nilivyosema, tafsiri za maneno al-awwal wal-akhir, al-dhahir wal-batin ziko nyingi, lakini hii nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kama vile ambavyo tulivyoiona katika tafsiri katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya dua kabla ya kulala. Naam, hapa kabla ya kujenga mbele tutastafidi kidogo na dua hii, kwa maana kwamba iko haja ya Waislamu kufahamu mafundisho ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha katika zile adabu za kulala. Miongoni mwa adabu za kulala ni mtu kuomba dua kabla ya kulala, mojawapo ni hii. Lakini tutastafidi na baadhi ya adhiya, dua nyingine alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Riyadhus Salihin cha al-Imam an-Nawawi. Yeye akaweka mlango maalum ambao unazungumzia habari dua zinazotakiwa zisomwe na Muislamu kabla ya kulala. Akaweka mlango, akaita kichwa cha habari babu ma yaquluhu inda an-nawm, mlango ambao unampasa Muislamu ayaseme kabla ya kulala au wakati wa kulala. Kuna aina saba za dua alizoziorodhesha Imam Nawawi, na inawezekana kuna nyingine, lakini hizi zitakuwa ni zile ambazo ni mashuhuri na zenye nguvu zaidi. Aina ya kwanza ni kama hii tulioisoma katika tafsiri hii tunaenda nayo ya Surat Al-Hadid aya 3. Aina ya pili ya dua ambayo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma mtu kabla ya kulala ni hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Wa an Hudhaifa wa Abi Dharr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mabwana hawa wanasema hivi, yani Hudhaifa na Abu Dharr wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa idha awa ila firashihi, anapokwenda kulala kitandani, kwa maana anapopanda kitandani akisema bismika Allahumma ahya wa amutu, bismika ahya Allahumma amutu. Ni maneno machache basit ambayo mtu kama atakuwa na ule ugumu wa kuhifadhi dua refu, basi hii vile vile inatosha kwamba ni rahisi. Bismika Allahumma ahya, yani kwa jina lako Allah subhanahu wa ta'ala, ahya na huika na bimaana yaambiwa katika masala ya kulala na kuamka ni kama vile ni kufa na kufufuka.
Ambazo ziko baadhi ya aya nyingi tu tushazipita huko nyuma katika surati Zumar zenye kuelezea masala haya. Aina nyingine ni hadithi ambayo muttafaqun alayhi an Ali radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu wa li Fatima radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali na akamwambia Fatma binti yake. Mahusiano yao hawa ni mtu na mkewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfundisha mkwewe na akimfundisha binti yake. Maneno gani? Aliwaambia kwamba idha awaituma ila firashikuma, mnapokwenda kitandani kwenu kulala, au imekuja au idha akhadtuma madaji'akuma, mnapojilaza kitandani, fakabbir 33, mlete takbiri 33. Yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, una count mpaka zinafika 33. Akawaambia wasabbiha musanna, yani wote wawili, wasabbiha, na mumsabihi Allah 33 mara 33, wahmida, na mumhimidi Allah, mseme alhamdulillah 33 mara 33. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa watu waliokuwa karibu zake zaidi mambo yenye manufaa kwa dunia yao na akhira yao. Hakuambia maneno mengine yaliokuwa hayana maana, kwamba wewe Ali utapokwenda kitandani sio usikubali mguu wako akakulalia huyo atakulalia. Si ndio wanaoambizana watu huko. Mama mtu anamshika mwanawe sikio, ninakwambia mwanangu, mguu wako ukipanda tu kitandani usikubali mguu wako kuambia lolololo. Lakini Mtume anamwambia Ali mkwewe na mwanawe kwamba msabihi Allah 33, mkabiri Allah mara 33, na vile vile umhimidi Allah mara 33. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja ni kwamba at-tasbihu 34, wa fi riwayatin at-takbiru 34. Katika baadhi ya riwaya imekuja mara 34 takbiri zile, na sio 33, na vile vile tasbihu 34 na sio 33. Kwa hiyo ina maana yote sawa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya adabu ambazo mtu akitaka kulala alete takbira hizi 33. Nafikiri hii ni basiti, ni rahisi zaidi kuliko hata hii ya mwanzo. Yaani mtu hawezi jamani kusema subhanallah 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 mara 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33. Oh. Leo moja katika msiba mkubwa ndugu zangu Waislamu, wake zetu majumbani, tutasema ukweli, hawalali mpaka imeshachaji. Hii ndio misiba mikubwa hii. Lakini Mtume amwambia mkwewe na mwanawe binti yake, semeni hivi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dua ambazo Muislamu atakikawa azisome, ajikurubishe kwa Allah wakati wa kulala. Aina nyingine ni hadithi ya Abi Huraira ambayo mutafaqun alayhi, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha awa ahadukum ila firashihi, anapokwenda kulala mmoja wenu kitandani mwake, basi falyanfudhu firashahu bidakhilati izarihi, na akungute kitanda chake kwa tuseme kwa shuka yake, kikoi chake, msuli wake, kanga yake mwanamke. Na hapo ifahamike kwamba katika adabu za kulala mwanamume avae kikoi na mwanamke avae kanga. Kuna baadhi ya mila sijui watu wana ufahamu gani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aharamisha mwanamume kujifananiza na mwanamke na mwanamke kujifananiza na mwanamume. Utakuta mume na mke wote wamevaa kanga jamani. Ukiuliza hayo ndo mapenzi mubashara. Watu wa pwani hao mambo yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtu akungute kitanda chake kwa shuka yake aliyokuwa nayo, akunute. Fa innahu, kwani hakika yeye, la yadri ma khalafahu alayhi, hajui kitu gani wakati yeye hayupo kilikuweko au kilikuja juu ya kitanda chake au kilituka pale. Katika ule upangusaji, yani kwa maana mtu anapangusa ili kama kuna mchanga, kuna hivi, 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 kuna hivi. Nafikiri kuna moja tabia nyingine kwamba mwanamke amshurutisha mumewe kabla ya kupanda kitandani apanguse miguu. Unaona mambo hayo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam atufahamisha tupanguse kitanda. Ma babu we kalale sitting room huko, miguu kama mchimba nini, kunuta miguu. Bwana, tuambiwa tukunute kitanda. Thumma yakulu, kisha mtu aseme baada ya kufanya zoezi hilo la kusafisha kitanda kwa nguo yake, bismika rabbi wada'tu janbi, kwa jina lako Mola wangu nimeweka ubavu wangu, wabika arfa'uhu, na kwako wewe nitauinua ubavu wangu wakati wa kuamka. In amsakta nafsi farhamha, kama utaizuia nafsi yangu basi rehemu. Wa in arsaltaha, na kama utairudisha, kwa sababu kulala ni kama nusu ya kufa. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, katika sura Az-Zumar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anazifisha nafsi wakati wa mauti wake. Lakini aya inaendelea mbele inaelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazikabidhi zile roho wakati wa mtu anapolala, akitaka kuamka anamrudishia. Kwa hiyo ikiwa nafsi yangu utaizuia basi irehemu, yani utanifisha katika mauti, na kama utaimrudishia, wa in arsaltaha fahfidhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin, uhifadhi nafsi yangu kwa kile ambacho unawahifadhia waja wako wema. Aina nyingine kama hii, labda mtu ataona refu. Hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha akhadha madja'ahu, alipokuwa akilala sasa, nafatha fi yadayhi, akipuliza mikono yake miwili, wa qaraa bilmu'awadhati, na alikuwa akisoma kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq, wa masaha bihima jasadahu, na apangusa kwa mikono yake miwili ile mwili wake wote. Hadithi imekuja kwa ujumla, lakini hadithi ya mbele sasa inakuja kufafanua vipi kaifia. Wa fi riwayati lahum, na katika riwaya nyingine Bibi Aisha ambayo iko katika Bukhari na Muslim, ana nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi kulla lailatin, alikuwa Mtume sallam kila usiku, yani kila usiku, hakuna siku ambayo akisema nimechoka. Jamaa kafaihi, anaviweka pamoja vitanga vyake vya mikono, jamaa anaviweka pamoja vitanga vyake vya mikono, thumma nafatha fihima, kisha apulizia. Yani hapa kuna masala ya nafsu wa nafku tofauti. Nafku ni kupuliza kama mtu vile apuliza moto, na nafsu ni ile kupuliza lakini kama ulimi unaweka katikati. Kwa hivyo alikuwa ana nafatha na sio nafakha. Alikuwa akipuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viganja vyake vya mikono na akisoma kul huwallahu ahad wa kul a'udhu birabbil falaq wa kul a'udhu birabbin nas, thumma masaha bihima mastata'a min jasadihi yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi. Akisoma kwa riwaya nyingine imekuja alipo thalatha marat, mara tatu, apuliza kisha anapangusa mwili wake, lakini anaanza katika kichwa chake, kisha baadaye anakuja tena katika uso na katika sehemu zake ambazo mwili kiasi tena mikono itakapofika. Hii nafikiri watu wengi wanaifahamu, lakini sijui kama wanaipractice. Yafalu dhalika thalatha marati muttafaqun alayhi. Hii pia vile vile itakushinda. Kul wallahu, nyote mnajua. Kul a'udhu bi falaq, nyote mnajua. Pia vile nakushinda mara tatu tu. Naam, tunamalizia dua kama mbili tu hivi. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka kamila lis-salah, unapolala basi kabla ya kulala tawadha udhu kamili wa sala, kama unavyosali sala nyingine huwezi kusali pasi na udhu. Kwa hiyo chukua udhu alafu ndio lala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma staji ala shiqqaq al-ayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Kulalia ubavu wa kulia hii ni mashuhuri kwamba kuna mbavu ya kushoto na kuna mbavu ya kulia. Kwa hivyo atakiwa kwa mujibu wa sunna ni kwamba unalalia upande kulia. Waqul, nasema hivi, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ewe Allah, hakika mimi nimeisalimisha, nimeisarenda nafsi yangu kwako wewe. Wa wajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu kwako. Wa fawwadtu amri ilaika, na mambo yangu nimeyakabidhi kwako. Wa alja'tu dhahri ilaika, na nimeegemeza mgongo wangu kwako. Raghbatan wa rahbatan laka, kwa kuhofu na kwa kutaraji. La maljaa wala manja minka illa ilaika, hakuna kwa kukimbilia isipokuwa ni kwako.
Amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta, nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha na nimemwamini mtume wako uliyomtuma. Kwa hiyo ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimalizia maneno yafuatayo, ambayo haya ndio kutakuwa ni muhimu kwako. Anasema hivi, kama mtu atasema dua hii kabla ya kulala, fa in mitta, basi kama ukifa usiku ule, mitta ala alfitra, umekufa katika Uislamu. Mitta ala alfitra, umekufa katika fitra, bimaana alislam. Basi kwa hiyo mtu afa katika Uislamu kwa dua tu ambayo aisoma kabla ya kulala. Ni vizuri ndugu zangu Waislamu, dua hizi tukaanza kuzihifadhi kidogo kidogo. Ni nyingi, lakini utachagua leo hii, kesho hii, hivyo hivyo mpaka utafika katika hali ya kuzoea. Mara nyingi watu hufikiria kwamba masala haya ni mambo ya watu maksusi, kwamba fulani bwana shekhe kweli kweli, vipi, kilala mpaka ombe dua, shekhe yule. Hapana, hii ni kwa kila Muislamu, ni sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Wengine wakanasibisha mambo haya ya kulala kwa kuomba dua kabla ya kulala. Ya mambo ya tablighi bwana, usiletee mambo ya tablighi. Yaani tablighi wewe ukitoka siku 3 au siku 40 basi utafundishwa haya kwanza. Utaka kulala omba dua kisha ulale mkono wa kulia kisha vile vile uweke kama ilivyokuja katika riwaya mkono wako yani katika tahta khaddi, tahta khaddi, yani alikuwa bwana Mtume wa wadaa yad al-yumna, akiweka mkono wake wa kulia tahta khaddi, khaddi yani shavu, kwa maana inakuwa analalia hivi. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya dua ambazo kama tulivyosoma. Kisha nyingine nyepesi kabisa ya mwisho, hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu ambayo iko katika Sunan ya al-Imam at-Tirmidhi, anasema kwamba kana alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam idha arada an yarkud, akitaka kulala, wadaa yadahu liyumna tahta khaddi, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia chini ya shavu lake, kwa alalia hivi. Thumma yaqul, kisha asema Allahumma qini adhabaka yawma tab'ath ibadak, ewe Allah nikinge adhabu yako siku utawafufua waja wako. Sentence ndogo tunatoshikisha mtu nalala. Ziko nyingi, lakini Imam Nawawi naona ameziorodhesha hizi na ikawa mlango umemalizika. Na nyingine ndio hii ambayo tulisoma katika tafsiri hii turudi nayo. Naam, huwa al-awwal, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwanzo, wal akhir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwisho, na vile vile wadhahiru, na ndiye aliyedhahiri, na vile vile kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-batinu, ndiyo wasiri, wa huwa bikulli shay'in, na yeye kwa kila kitu alimu, ni mjuzi, kwa maana kila kitu anakijua. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim, lahu mulku as-samawati wal ard yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, wal awwal wal akhir wal dhahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Tasimamia hapa katika aya hii ya tatu ya sura hii, Surat al-Hadid. Juma lijalo tutaondokea kwenye aya ya 4 katika sura hii.